Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Nikumbushe kitu kimoja tu, kama umesha subscribe kula tano ama gwara la mbali kwa mbali, na kama bado so kesi, kwa sababu unaweza ukabonyeza afu ikawa ni fresh NBA kwa kutana na notification ni mara baada ya kusubscribe itakuja kengele na unabonyeza inakuwa fresh zaidi. Bana, kitu cha msingi kama bado fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Itakuwa imetisha na itakuwa imekaa kizazi sana pia ukifanya hivyo. Bana, kama ulikufahamu ngoja nikufahamishe, leo ndo Jumapili ya pili katika mwaka 2019 na katika mwezi wa Januari. Bana, mwaka 2019 tuliingia na amani kama yote na watu kama wote pia tulibarikiwa. Tulibarikiwa, unaweza comment tu amen na ishi kama zile pale. Lakini kwa bahati mbaya kuna wale ambao wameweza ku make it, yani kuingia mwaka 2019, lakini kwa bahati mbaya bado pachanga sana, naweza nikasema hivyo, yani bado peupe ndo giza hata bado halijaanza kuonekana, lakini tumeweza kumpoteza kijana ambaye ni nguvu kazi pia. Kiufupi hii habari inasikitisha sana, kijana ambaye alikuwa na ndoto za kufika mbali na ghafla tu ndoto zake zimekata mara baada ya kunywa sumu kwa sababu ya kitu ambacho kinadaiwa ni mapenzi ama mahusiano, kitu ambacho kinadaiwa kuwa aliweza kuachwa na mwanamke wake. Hii ni habari kidogo ya kusikitisha kwa sababu ni tukio ambalo sio zuri kabisa. Hivi naweza nikakuuliza tu swali moja afu mwenyewe unaweza ukadropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha sana. Unalichukuliaje swala la mtu kunywa sumu kwa sababu ameachwa na mpenzi wake au kwa sababu ameachwa na mwanamke mpaka anafikia hatua ya kunywa sumu? Ni kwa sababu gani? Hiyo unaweza ukanijibu, ama ukiwa una kitu cha kufunguka unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, kuna tukio ambalo linasambaa sana katika kurasa wa Instagram ambalo linamhusisha msanii ambaye anafahamika kwa jina la Brown Mauzo. Brown Mauzo 254 ni msanii ambaye anatokea nchini Kenya, kunywa sumu kisa kuachwa na mwanamke. Tukio hilo bado linaendelea kusagaa katika ukurasa wa Instagram kwa kasi sana, kwa sababu ni kitu ambacho kiufupi kimeweza kunishtua mpaka mimi. By the way, hicho sio kitu kizuri sana, lakini kilichobaki tu ni kumwombea marehemu huku aliko ama huku aendako, alazwe mahala pema peponi. Amen. Na unaweza ukatupisha comment yako kama RIP ama neno lolote chini ya video hii hapo, itakuwa umetisha sana na itakuwa imekaa kizazi sana. By the way, unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na itakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Unalichukuliaje hili swala la kuanza tu mwaka na kumpoteza kijana ambaye ni mdogo sana, ambaye alikuwa anaamua utafutaji? Of course tunafahamu kwamba ni msanii, kwa alikuwa na ndoto pia ya kufika mbali, lakini bahati mbaya ndoto zake zimeweza kukatika kwa sababu ya kitu fulani hivi ambacho kiufupi ni mahusiano ama mapenzi, ama kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema ni mwanamke. Unalichukuliaje hili swala? Wewe je, ingekuwa ni ungemshauri nini ama ungeshauri nini vijana ambao wako katika situation kama hizi, ambapo akiachana tu na mtu wake solution ambayo anachukua ni kwenda kunywa sumu? Kuna kitu kingine labda unaweza kumwambia, unaweza kumshauri kama ndugu yako, kama mdogo wako, ama kama kaka yako. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nikuachie tu muda wangu chini ya video hii hapa, ndio eneo lako la kujidai, kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Mimi amauchia, yani ciao, bye.